Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba mpigie Bwana Yesu makofi kwa asubuhi nzuri. Mungu wa mwanzilishi ametuajalia, amekuleta, amenipa nami nafasi hii. Sio kwamba ilikuwa ni lazima tuweze kuwa nafasi, lakini Mungu anatuhesabia haki kila siku. Basi ni matumaini ama inatupa imani kwamba Mungu yuko pamoja nasi na tunaamini yeye atakwenda kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana watu wa Mungu.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, yeye yu nami. Hakika fadhili zake mimi nitakaa siku zote. Hakika zitanifuata mimi nitakaa oh, siku zote. Hakika fadhili zake Mungu wetu mimi nitakaa oh, siku zote. Oh, hakika zitanifuata mimi nitakaa oh, siku zote. Ndugu yangu mpendwa, Mungu wa mwanzilishi ni wa rehema. Rehema zake na fadhili zake ametukirimia asubuhi ya leo. Pumzi ametupa, tunaamini ni neema yake, fadhili zake nyingi katika maisha yetu ametukirimia mimi na wewe mpendwa. Hivyo karibu tumwabudu Mungu wa mwanzilishi. Jiunge nasi kumrejeshea Mungu wetu wa mwanzilishi shukrani, ikiwa ndiyo njia pekee yangu mimi na wewe, maana ni mengi ametutendea.
Hakika
Fadhili zake
wema
tumesafiri, ametufunika.
Wengi wametamani kufika mahali wametaka kufika,
Zitanifuata
lakini tazama hawakuweza.
na wewe
Lakini tazama fadhili za Mungu wetu wa mwanzilishi, ametufunika.
takaa nyumbani mwa Bwana zote
Tumekuja nyumbani mwake kuliishia jina lake lililo kuu.
maisha yangu
Haleluya, haleluya, haleluya.
hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi pamoja na wewe, alafu ukae kwa nyumba ya Bwana siku zote.
Tutakaa nyumbani mwa Bwana.
Haleluya.
Hakika
Hakika wanazo
zitanifuata. Oh, mimi nitakaa.
itakaa
Oh, siku zote.
siku zote.
Hakika
Yesu
wema na fadhili zitakaa,
Bwana litanifuata,
zitatufuata maishani mwetu. Ile shida ulionayo kwa Mungu wa mwanzilishi si kitu.
itakaa nyumbani mwako Bwana siku zote, siku zote.
Oh, siku zote. Hakika
Hakika asante
zitanifuata.
nifuata nawe
Oh, nitakaa.
utakaa nyumbani mwako siku zote.
Oh, siku zote.
Yesu
Oh, mimi nitakaa. Oh, siku zote.
siku zote
Oh, mimi nitakaa.
takaa
Oh, siku zote.
zote
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
mwa Bwana
siku zote za maisha yangu.
zote za maisha yangu,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
yangu. Tumpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Utukufu kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Haleluya.
Won't work.
Maana mmerudi kushuhudia njia za mataifa.
Because you've gone back to the ways of the heathens.
Mtu akitaka kusema uongo atasema,
When one wants to lie, he can go ahead and lie.
akitaka kulala kwa gesi ataenda kulala huko.
He wants to go and sleep in the guest house, he can go.
Lakini hapa mwanangu huyu hana akili kwa masomo, niombeeni.
But right here, my son is not bright in school, pray for him.
Huyu mwana huyu unayetaka aombewe, maana hana ufahamu wa masomo, anashinda wapi?
The child here, you want to be prayed for because he's not knowledgeable enough. Where does he stay?
Haleluya.
Hallelujah.
Anashinda wapi?
Where does he stay?
Anashinda wapi?
Where does he stay
Hata mwataka mshahara utoke kwa Mungu.
that he wants the salary to come from God?
Na Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
And the Bible says, what one sows is what he'll reap.
Anapanda yapi huyu?
What is he sowing?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka mtakaporudia Mungu, ndio na yeye atawarudia afanye kazi na nyinyi.
It's until you return unto God. That's when Him too will return and work with you.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Tunawasomesha watoto wetu, lakini wamekuwa huzuni tu,
We educate our children, but there are sorrows all round.
wanashinda humu mtaani, humu humu, kwa magesti humu humu, kwa ulevi, wamekuwa mzigo kwa wazazi.
They just stay in the village here, in the guest house around here, in alcoholism. They become burdens to the parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Wazazi
Parents are getting to dates.
wanaingia madeni, wako makoleji, kila saa ni pocket money imeisha.
They're in college. Every time pocket money, pocket money.
Pocket hizo money zinaishia kwa magesti
The pocket money, they are heading to the guest house.
huko huko huko.
Right there in college.
Haleluya!
Hallelujah.
Zinaishia kwa magesti, hawalali huko huko, wanashinda mitaani.
They end in guest house. They don't sleep. They stay in the streets.
Wameenda kusoma, kwa nafikiri wanalala, wameenda kusoma hawalali,
They've gone to school. They go to school but not sleeping at night.
wanakesha mabaa humo.
They stay in the restaurants.
Baba huku pesa ameitafuta kwa jasho, hata amekopa pesa hiyo unaipeleka kwa baa.
The father is seeking the money through sweat. He has borrowed money. That money you take to the bar.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaingia kwa miji ya watu kutafuta wanawake za watu.
They go to people's homes seeking for people's women.
Hiyo elifu umepewa na baba, waenda kuihonga mwanamke wa mtu.
There are thousands are given by their father. You go and bribe.
Tena kesho wanakuja tuombee, maana masomo fulani sina ufahamu nayo.
Tomorrow they come pray for us because I don't understand these studies very well.
Kivipi?
How does it happen?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu afanye kazi vipi na wewe?
God to work with you how?
Mimi sikufundishwa hivi.
I was not taught that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mtaona leo tunaombeana, lakini Mungu anafanana amegeuka.
That's why you see today, we pray for one another, but God sounds to have changed because you've gone back to the ways of the heathens.
Maana mmerudi kwa njia za mataifa. Uchungu, manunguniko, malaumu, anasa, zinaa, uongo, chuki, fitina, kutokuhesabiana bora.
Bitterness, murmuring, blaming, pleasures, all adultery, lies, hatred, and discord, not esteeming each other worthy.
Hizi ni dhambi ambazo zinapokuwa ndani yako, Mungu hawezi kufanya kazi na wewe.
These are the sins that whenever they are present in you, God can't work with you.
Hawezi.
He can't totally.
Hawezi tena, hatafanya na hatafanya.
He can't, and he'll never dare work with you. And he'll never dare working with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi kufanya kazi.
He can't work with you.
Tena ukaondoka duniani leo, ufalme wa mbinguni si wako.
Again, once you pass away from the world, you won't get to the kingdom of heaven.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anataka afanye kazi na sisi.
God wants to work with us.
Ndio mimi nikafundishwa, nikasema ni basi.
That's why I was taught, I said it's enough.
Dunia ni basi.
It's enough for the world.
Dunia na mambo yake ni basi.
The world and its affairs, it's enough for me.
Maana Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Because the Bible said, don't love the world or the affairs of the world.
Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
Because once you love the world, the love of God is not in you.
Uongo mtupu, kumpenda Mungu hakumo.
Great lie, you don't love.
Haleluya.
Hallelujah.